Zungumza mambo ya utalii haya na vivutio na nini, nirudi nyuma kumshukuru sana Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mama huyu mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Ndugu yetu, rafiki yetu Magufuli, baada ya Mwenyezi Mungu kumchukua mama huyu kwa mujibu wa katiba akawa ndio rais. Sasa unapoangalia 2021, 22, 22, 23 na mambo aliyoyafanya, kama wewe kweli ni Mtanzania mzalendo wa kweli, hutakosa kusema mama hongera kwa kazi kubwa unayoifanya. Kila eneo hakuliacha. Kwa nini usimwambie hongera? Kwa nini tusimwambie? Kwa nini tusimpe haki yake? Utalii ameingia 2021 ile, mpaka wakati mwingine anajiuliza, huyu mama mawazo haya anayatoa wapi? Kwa hiyo kitu cha kwanza alichofanya akaanza kuchukua picha za maeneo mbalimbali, na wengi hatukujua kwa nini. Zanzibar, Dar es Salaam, sijui wapi. Kumbe alikuwa na jambo lake kichwani. Kufumba na kufumbua, tukasikia mama huyu ameleta jambo linaitwa Royal Tour. Sasa Royal Tour hii ilikuwa zaidi ni kuitangaza nchi yetu kwamba ina vivutio vingine ambavyo huvikuti mahali popote duniani. Alionyesha ulimwengu tulivyo navyo, lakini akafanya vile vile kuinadi nchi hii katika eneo hili la utalii. Sasa kilichotokea ni nini? Takwimu zinaonyesha kwamba baada ya Royal Tour ile, na tumetoa kwenye kituo chetu cha uwekezaji, kwanza idadi ya wawekezaji iliongezeka sana nchini, lakini kubwa zaidi, filamu ile imeonyeshwa sehemu nyingi sana. Watalii, kwa taarifa tulizozipata kutoka kwenye hali ya uchumi wa taifa letu kwa mwaka 2022 ulionyesha watalii waliokuwepo walifikia 1,454,920 waliotembelea Tanzania. Kabla ya Royal Tour idadi ilikuwa ni 922,692. Mama Samia oye! Kazi hiyo si ndogo, ilikuwa ni ongezeko la karibu asilimia 57, 58 kipindi cha mwaka mmoja. Sasa namwangalia Mama Mrindoko amekuja hapa, ametoka alikotokea. Mimi nilimkutaga Uvinza akiwa mkuu wa wilaya. Amekuja hapa akasema, hapana, hatuwezi kumwacha rais wetu akafanya kazi ile peke yake, ngoja na mimi nijaribu kuona tufanye nini kwenye mbuga yetu ya Katavi. Sasa unapokuwa na limama la namna hiyo, sasa.
Kubali na yeye tumpe credit. Mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Huu mwaka 2023 tulikuwa tunajaribu kuangalia takwimu zile zile za 900,000 na kale kamilioni na ushe, tukakuta kumbe kuna tumeongeza tena utalii kwa kiasi kikubwa tu kama nchi. Kama nimemwambia mama, sasa rai yangu mimi tuone na sisi tunavyoweza kutamba kwamba kwa mbuga ya Katavi ndege zipo, barabara za lami. Tena niwaambie jamani, kabarabara kalami kutoka Tabora kuja Mpanda, kila anayepita anasema hajawahi kuona barabara ya lami nzuri kama hiyo kabisa. Siko barabara zimejengwa siku mbili tatu, ameshatengeneza milima, lakini ka barabara kila mmoja anasema safi. Mimi nimeondoka Dodoma juzi saa 2 kama na nusu hivi, nikasimama Manyoni nikanywa chai, nikatoka pale nikafika Mlele pale Inyonga, haka mwenzangu nikapiga kaugali, lakini bado nikaingia hapa saa 10 kama saa 11 hivi. Nisingesimama njiani saa 9 ningekuwa Mpanda. Ndio maana wito wake anawaambia Watanzania, usafiri wa kuja Katavi si tatizo hata kidogo. Kwa hiyo niwaombe sana wananchi wenzangu. Sasa nikisema wananchi wenyewe wanakwenda Yanga, ambao sio mbaya, kama wanakatavi wote tushirikiane, tuone namna ya kuimba wimbo huu, kuambia Watanzania wenzetu tulicho nacho. Na bahati nzuri nimeona vingi sana, na mimi nasema hatujavimaliza. Tunahitaji tuendelee kutafiti kwa nguvu sana. Yako mambo mengi mazuri sana tuliyo nayo, na nilikuwa namwambia lile la Karema lile peke yake tu ni mvutio mkubwa sana. Watu wanakwenda kutembelea Bagamoyo, kwani kuna kitu gani? Si magofu ya Waarabu. Ukienda Zanzibar, watu wanatembea kwenye magofu yale ya Waarabu ya miaka nenda miaka rudi, utalii wa hali ya juu. Sisi tunalikarema pale na magofu ya miaka 100 na zaidi. Kwa nini mtu asije kushangaa? Ubunifu wa mkuu wa mkoa wa kuwa na wiki ya mwana Katavi. Na mimi nimemuomba sana, nikasema kwa sababu nimeanzisha mwaka jana, mwaka huu ndio wa pili, nikamwomba hebu tujielekeze, tujipe mpaka 2027 wakati mkoa wetu nafikisha miaka 15 tangu uanzishwe, tufanye maadhimisho makubwa, maadhimisho yakatuwezesha kufanya tathmini ya nini hasa kimetokea katika mkoa wa Rukwa Katavi tangu tulipozaliwa mwezi Machi 2012. Na kimsingi amekubali, na mimi nimemwambia sisi wapambe tutaendelea kufanya kazi na wewe kwa karibu sana, mwaka hadi mwaka, tegemea na mpango kazi utakaokuwa umeuandaa. Nataka kumalizia kwa kazi hii ambayo nimekuja nimeishuhudia, wangu wa mkoa, viongozi wangu wa chama, viongozi wa madhehebu ya dini mliopo, wazee wetu watemi na viongozi wa jadi, na sisi wanakatavi wote, kazi nzuri hii tuliyokwisha kuianza itafanikiwa tu kama sisi wote tutashikamana. Sisi wote tuunganishe nguvu, iwe nguvu ya watu wote, lakini katika mtu huyu mmoja. Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Natamani kuona wanakatavi wote tunaunganika vizuri, tunashikamana vizuri, na pale ambapo mnaona kunaanza kutokea matobo matobo, Msisite kusemana,